Tornado Vibe.
Asante sana kwa kuendelea kuichagua TBC, kinakuwa kituo chako bora kabisa kwa ajili ya habari na burudani. Ni kipindi cha mpito, wenyewe wanasema hivyo, cha uchaguzi. Yes, tunaitafuta Oktoba 28 ambapo wewe mwananchi uliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura utaenda kutimiza haki yako na wajibu wako kumpiga yule ambaye unamchagua. Na leo katika Nondo za Kijiweni, ni yapi matarajio yako wewe mpiga kura baada ya uchaguzi 2020, yani baada ya Oktoba 28 unatarajia nini? Mimi naitwa Khalid Gangana na leo nipo town katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alama nyingine ya Dar es Salaam ile pale, sanamu la Bismarck. Kila mtu na historia yake, lakini ni moja kati ya alama ya jiji la Dar es Salaam, na nipo katika barabara hii ya Samora huku Mkwepu. Watu wanajichanganya na mishemishe jioni kama hivi, basi ni mida ya kurudi nyumbani kwa asilimia kubwa sana, japo wachache wengine wanaelekea kazini. Asante sana, nitafute moja ya kijiwe hapa alafu tuweze kupiga nao story, ni yapi matarajio. Mzee, habari yako? Shikamoo. Tungeongea kidogo. Unaitwa nani? Utapiga kura? Swali langu moja kwako.
Nitapiga.
Utapiga kura? Asante sana. Mzee amesema atapiga kura. Natafuta kijiwe hapa alafu tuweze kuongea matarajio ya mpiga kura 2020. Umeipata hiyo? Tupo katika kijiwe hiki chenyewe kinaitwa IPS. Yes. Na tunaangalia matarajio ya mpiga kura baada ya uchaguzi 2020. Kila mtu ana matarajio yake, na huyu ndo huyu mwananchi wa kawaida kabisa, ndo hao wananchi ambao niko nao kwenye benchi hapa tuweze kuzungumza. Mimi naitwa Khalid Gangana. Jamani, habari za saizi?
Salama.
Mko vizuri kabisa eh?
Kama kawaida ise.
Safi.
Kama kawaida.
Watu tumejiandaa kwa ajili ya 28 Oktoba.
Tumejiandaa.
Kwanza tukisema matarajio ya mpiga kura, mpiga kura mwenyewe yupo? Watu watapiga kura? Mama, jitambulishe jina kwanza.
Mimi naitwa Mary Kihene.
Mary Kihene.
Nishajiandaa vilivyo hiyo tarehe 28 Oktoba.
Swali la msingi hili ambalo tunaanza nalo, unatarajia nini baada ya kupiga kura hiyo Oktoba 28?
Kwa kweli mimi matarajio yangu ni makubwa kwa huyo mtu ambaye nategemea kumchagua siku hiyo. Nina imani naye na ninajua atatufikisha kule tunakoenda. Kwanza kabisa najua tutaboreshewa maisha ya Watanzania, tutabadilika na tutaonekana kwenye nchi za wenzetu. Pili, nina imani hata maisha yetu yatakuwa sawa na Tanzania itakuwa Tanzania mpya na itakuwa nzuri kuliko ilivyokuwa sasa. Kwanza tunahitaji tupate, mimi mategemeo yangu kwanza tuboreshewe kwenye sekta ya afya.
Afya.
Afya. Sekta ya afya ikiboreshwa ile, angalau kila mtu akawa na bima ya afya. Kwa kweli naona kwa Watanzania litakuwa ni jambo bora, kwa sababu kwa kipindi hiki haswa maisha yamekuwa kidogo magumu kwenye kitu kama kinaitwa afya. Uombe tu usipate shida ya kuumwa wala nini. Kama hauna kadi kutibiwa inakuwa kazi.
Kupata matibabu ni shida. Ukifuatilia kampeni za hao wanaotaka kuchukua ridhaa, wanagusa sera hiyo
Sera hiyo inaguswa ya bima, inaguswa.
ya afya na hiyo bima, kila mtu apate bima.
Inaguswa na ilishaanza kuguswa. Naona hata atakayeendelea atakuwa ataiendeleza pale alikoishia. Kwa sababu watu wengi saa hizi wana mwamko wa kuwa na bima ya afya.
Matibabu ni gharama sana pasipokuwa na bima eh?
Sana. Ni gharama sana pasipokuwa na bima. Tena ni gharama kubwa. Na kwa kweli serikali hii iliyopita imejitahidi kuweka miundombinu sawa, ila kinachotakiwa tu tuboreshewe sasa zile huduma zake, kwa sababu afya mpaka vijijini saa hizi mahospitali yapo na wahudumu wapo, ila bado hayo mambo sasa ya bima ya afya Nimeona kwangu katika huko vijijini nilikokuwa napita pita ni kikwazo kikubwa kiko hapo.
Kwa hiyo sana sana bima. Mama Mary anatarajia mambo ya afya yawe mazuri zaidi, ikiwezekana bima kila mtu yawe kipaumbele. Mzee pia unagusia hilo swala. Tunajua labda afya kina mama na watoto wazee nao wanaumwa nao wanapata tabu kumbe kwa masuala ya matibabu.
Na mimi nataka swala la bima liwe kipaumbele kwa sisi, hata sisi walala hoi tuweze kupata bima ya bei nafuu.
Wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Leonard Mongozi.
Ukiacha mbali afya unatarajia nini zaidi?
Kutarajia afya, atuboreshe hata mambo ya biashara.
Sawa, mzee shikamoo. Kama una tatizo lako itategemea, lakini njoo kwanza tuzungumze kidogo hapa. Njoo mzee, njoo. Inawezekana tatizo lako wewe kwenye uchaguzi huu linaweza likatatuliwa watu mbalimbali. Tukutana na mzee naye ambaye naona anatoka kwenye shughuli zake. Sasa ungekaa hapa. Kaa hapa mzee kwanza, hata at least dakika moja tutaendelea na mjadala. Mzee, habari yako? Jitambulishe jina na unaambia unatoka wapi unaenda wapi.
In fact, mimi naitwa Bwana Elias Shayo. Mimi actually ni mtu pia na deal sana na mambo ya sheria. Na in fact mimi ni mzaliwa wa Moshi Kilema, sawa? Ni Mchaga.
Uchaguzi unafuatilia kwanza huu?
Tuseme mimi ni muungwana, nataka amani, utulivu. Na pia ni kwamba sisi mzee kama mimi nchi ilikuwa haipo bwana, tumeifanyia kazi, tumeikuza. Hasa tukizingatia university tumejenga nyingi, barabara hizi tumejenga nyingi, na bado tulikuwa tunafua umeme na bado tunaendelea pia kufufua mashamba, alafu na vijana ambao hawana kazi pia sisi bado tunatumia sana ya mashule, unajua eh? Kwa sababu mimi of course me human resources, we have been thinking about I'm Leonard, kwamba uweze kukuta vijana wanatembea tu lakini wana shule zao mfukoni, alafu sasa the question was only to be only simple problem, anatakiwa awe na kitu fulani kazi ambayo anaripoti kwenye akili yake, hata kama ni kuchonga jembe.
Kwa kuwe na mazingira hayo, nafikiri labda baada hata ya uchaguzi serikali itakayokuja iweke mambo vizuri kabisa.
Tuseme tu kwamba kitu ambacho ni kikubwa, serikali ambayo inaondoka madarakani ni kama baba yako ambaye amekuzaa mpaka ukawa mkubwa, unaona eh? Unatakiwa mpigie makofi sana, kwa sababu mama yako hata hajakulaza njaa, hata hajakulaza njaa, unasikia? Sasa la msingi na wewe pia unatakiwa sasa urekebishe ile hali ikae vizuri zaidi, ili tuwe na amani zaidi, kwa sababu sasa nini? Tatizo sio uchaguzi, tatizo ni kwamba ni wapi tumekosea, ni wapi pa kurekebisha. Na pia mimi kama mwanasheria pia ni kwamba sasa kuna sehemu nyingine ambayo kweli tumefanya kazi, lakini sasa tuangalie ndani zaidi, as a lawyer around there we have to go deep.
Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias Shayo.
Elias Shayo kutoka Uchagani huko.
Mimi ni Elias Shayo, lakini sana sana nimefanya kazi hapa Dar es Salaam, nimefanya Dodoma, CDF, Zanzibar. Alafu na pia naheshimu sana TBC, tulianza mbali sisi. Naelewa eh?
Nchi imejengwa hii na mmoja kati ya watu ambao mmejenga ni nyinyi.
Sisi tumeanza na yule msoma habari yule mzee wetu yule, unakumbuka yule wa mwanzo yule msoma habari yule. Na mara nyingi sana nilikuwa hata nikiwa nchi huko, saa ingine kwa Kenya kwa wapi, nilikuwa naiombea sana TBC. Na sio siri, naiombea TBC katika viwango vingi muweze kuwa international, kwa sababu actually according to the standard of hawa mambo kama ukiangalia Ulaya kuna tunavyofanya sisi, tunaelewa BBC eh? Ni kwamba mnatakiwa mwenyewe mnakuwa crown.
Tuendelee mbele. Sawa sawa, shukrani sana mzee. Sawa, at least tumeongea na busara za mzee hapa, amesema nchi imejengwa lakini vile vile la kutaka TBC iwe juu zaidi.
Natakiwa muwe crown, sio kusubiri tu
Shukrani sana mzee na karibu sana.
nyumba kama hizi zipigwe rangi, sio kwamba watu wanakaa tu alafu apigi rangi, wazee wale wamekufa.
Sasa nyumba zipakwe rangi hizi, majengo haya yawe mapya.
Sasa wewe fikiria wajukuu zako wenyewe wakija sasa watakuwa nakuta magofu.
Mzee, shukrani sana. Naam, asante sana. Bwana, tuendelee na mjadala wetu, tumepata busara hapa za mzee kidogo. Unafuatilia lakini haya mambo ya sera za watu, kampeni nini? Jitambulishe pia jina.
Kwa jina naitwa Pamphili Donati Shayo, Mchaga kutoka Moshi.
Hapa naongea Wachaga hivi, Mama Mary pia ni Mchaga? Ah, Mluguru, okay.
Sasa mimi naonelea uchaguzi huu tujitokeze kwa wingi kupiga kura na tumchague mtu tunayemjua ataleta maendeleo. Ndio tunaona kazi ndio hiyo tutakayebakia tu kwamba tuchague mtu atakayetuletea maendeleo.
Kwa uzoefu wako, haya yote ambayo tunahitaji, mtu anatushawishi tunaenda kupiga kura, yanatekelezwa? Huwa yanatekelezwa? Wanatekeleza hawa viongozi ambao tunawachagua?
Mimi naona kwa watu kama mimi mwenyewe, mtu ambaye najua ataniletea maendeleo ndio huyo utakayemchagua. Kwa sababu mimi ni akili yangu, mimi najua mtu huyo ataniletea maendeleo. Kwa sababu serikali iliyopita naona maendeleo yake kidogo yako vizuri. Cha zaidi ninachoona maendeleo ya naona waboreshe kwenye mambo hospitali, hasa hasa kwenye upande wa watoto nao wanaathirika sana. Watoto wadogo wengine wanapelekwa hospitali dawa hakuna, tunaambia nenda duka fulani, tunaagiziwa. Haya. Kwa ushauri naomba tu watuwekee bima, watupe unafuu wa bima, kila mtu tuwe nayo, kila mtu awe na bima. Tukienda pale angalau tupate huduma vizuri.
Sawa sawa, kila mtu ana bima. Afya naona inatawala sana hapa. Mzee, kijana mwenzangu, ungejitambulisha jina, lakini vile vile uniambie umeshamjua utamchagua nani? Hata usimtaje yeye, sio kwa chama gani, ukilinganisha kwa haya ambayo kila siku watu wanajigamba kampeni mbalimbali, umeshaona kwamba huyu nitamchagua ama bado unachuja?
Kwa jina naitwa Alvin Daudi, ni mkazi wa Tabata Kinyerezi. Mimi nadhani nimeshamchuja na nimeshamjua tayari nani naenda kumpigia kura.
Hakuangushi mpaka kampeni kila siku zinavyozidi kwenda, maana watu wanabadilika. Leo anaweza kaja na hili, kesho hili na hili.
Yeah, niangushi kwa sababu mimi najua kumsikiliza mtu, najua kumsoma, najua pia nini anakuja kufanya, kwa sababu wanasema ili ujue baadaye utaendeleaje ni lazima uanze na mwanzo mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani naangalia nani ameanza vizuri na atamaliza vipi. Kwa hiyo mimi nadhani namjua yupi ambao wa kwenda kumchagua, kwa sababu alipoishia ndipo atapokuja kumalizia.
Sawa sawa, alipoishia ndipo ambapo anakuja kumalizia. Tupo maskani ama kwenye nondo za kijiweni. Kila mtu ana laki, anaweza kaongea akachomoka, kama mzee alikuja hapa akaongea naye akaendelea na shughuli zake. Watu wanafanya biashara wengine tofauti tofauti. Zipo ilani, vyama vina ilani, vimetangaza ilani zao mbalimbali. Unaona zile ilani kweli zitatekelezeka ndani ya miaka 5 ijayo hiyo? Jitambulishe jina kwanza.
Kwa jina anaitwa Clement Christopher Mchome. Ni mkazi wa Kimara. Ni kweli vyama vingi vimetoa ilani zao, lakini ni wajibu wako wewe kama mwananchi kufuatilia ilani, kuzisoma na kuzielewa. Maana unaweza ukasikia tu ilani mtu kaitamka as a point, lakini alivyoidadafua ukajua kabisa moja kwa moja hapa hamna kitu hapa. Umenielewa? Kwa hiyo ni wajibu wa mwananchi mwenyewe kuangalia na kuidadafua ilani ya chama husika anachokipenda, au kama amesoma zote akaangalia akajua ni ipi itamkizi mahitaji yake yeye anayoona. Hilo mimi ndo nafikiri la muhimu.
Sasa unamsaidia vipi? Maana unaonekana una uelewa fulani. Unamsaidia vipi mwananchi ambaye anasema mimi nitaenda kupiga kura lakini hafuatilii kampeni, hajui hata hizo ilani? Je, kwa mfano ikibahatika ameenda kwenye mkutano wa kampeni, afanye nini? Kitu gani asikilize pale?
Kwanza cha kwanza mi ningependa nirudi nyuma kidogo. Unajua kuna hili tatizo Watanzania tunalo. Unaweza ukamuuliza mtu swali ukamwambia hivi uchaguzi uliopita ilikuwaje? Ulipiga kura? Akamwambia mimi sikupiga kura, ila yani maisha yamekuwa magumu au vitu alivyokuwa anavitaka havikwenda sawa. Sasa unamuuliza wewe unamlaumu nani? Kwa sababu kwanza ukupiga kura.
Kama hukupiga kura unamlaumu nani?
Umeelewa? Lakini huko kijiweni unalalamika unasema maisha yamekuwa magumu, yamekuwa hivi, nilitaka hivi. Ulipiga kura, ukupiga kura. Kwa hiyo cha kwanza ile tarehe 28 vijana, wazee lazima ukapige kura. Ile ni haki yako. Sasa baada ya kupiga kura, umenielewa, mambo yote unayotaka yanaweza kuja baada ya pale, lakini huwezi kuwa na matamanio wakati wewe kushiriki lile tendo. Ile ni haki yako. Na kwa swala la ilani, wewe pengine unaenda kwenye mikutano ya vyama, unasikiliza, unatakiwa uangalie, je, huyu mtu hizi pointi anazosema zinatekelezeka?
Sasa yote hayo tunahitaji ndio matarajio ya watu, lakini vile vile unatakiwa ujiulize kitatekelezeka anachokisema? Je, wengi wanaoyasema yanatekelezeka ukiyapima? Mama Mary
Mengi labda niseme, utakuta kama kwa mfano mbunge alishakuwa miaka 5, alikuwa mahali hapo, umeelewa?
kiongozi hiyo sehemu.
Kaiongoza miaka 5, anarudi tena kuwaomba kura wananchi wa eneo lile, na mtu mnamjua kabisa, aliahidi hiki, aliahidi hiki, aliahidi hiki.
Je, katika vile vitu aliahidi, mtamuuliza hapo, ulituahidi hiki na hiki, vipi ulitekeleza?
Umetekeleza.
Lakini utakuta majibu yake anayakanyaga kanyaga, anawachenga.
Chenga chenga hivi mara kwenda hivi kushoto kulia, mara kwambia bwana serikali haijaleta hela nini.
Au mtu unakuta kama kijijini toka mmemchagua mpaka anakuja kuomba uchaguzi tena ndio mnamuona anakuja.
Namuona
Anarudi.
Hivi watu bado tu hamjajipima kwenye akili zenu hapo, huyu mtu anatufaa kweli?
kwamba huyu mtu hafai.
Wanasema kuna wabunge wa taifa, kuna wabunge ambao wanapiga maslahi ya taifa, si ya wale ambao si ya wananchi ambao wamewachagua. Hao wabunge hao wanasemaje? Yaani mbunge yuko bungeni wanajisahau. Sawa, wanafanya kazi kubwa ya taifa sawa, lakini mara kwa mara wanasahau wananchi wao ambao wamepiga kura pale,
Mimi ninachodhani mbunge mpaka anaenda kumuomba kula mwananchi, anatakiwa akamtumikie yule mwananchi, akamboreshee yule mwananchi vile vitu ambavyo vinahitajika pale mahali.
ambaye alimchagua.
Na huwezi kuwa bize ukasahau nyumba yako. Utakuwa bize lakini hela ya chakula nyumbani utaacha.
Na lazima familia utaiangalia. Sasa wewe
Utaiangalia.
Sasa umeondoka unarudi baada ya miaka 5.
Miaka 5 watoto wameshakufa na njaa.
tano unarudi tena kuomba kula, alafu unafanya mbinu zote za kuwarubuni wananchi ili wakuchague upate, alafu tena uwasahau.
Ili upate tena uondoke.
Kwa kweli kinachotakiwa sisi wananchi sasa hivi tukae, tupambanue, tuangalie pumba, chenga, mawe, maji kiasi, chakula kiive vizuri tule.
Mchele upi?
Tunaomba watu tupike chakula kiive vizuri tule. Maisha ni wewe mwenyewe. Watu wanabaki kulalamika maisha magumu, maisha magumu. Kwani wewe maisha magumu, mtu unataka kuletea chakula nyumbani kwako? Toka ukahangaike.
Sasa watu kama hao, mbunge alikuwepo kwa mfano ama diwani, lakini hakufanya hicho. Alafu anakuja tena. Unaweza usimchague ukamchagua mtu mpya ama ukampa nafasi ya kuendelea.
Bwana, sasa unajua hapa kuna ishu moja. Unajua ni aheri ukampa yule ambaye mara ya kwanza alikuwa amefanya vitu sawa, tuseme yule ambaye ana uzoefu sawa, wenyewe wanasema umenipa kula acha nile, sawa. Kuna msemo huo, umenipa kula acha nile, sawa, tunasikia huko. Sasa wale, na mfano mmoja somewhere siwezi kutaja, sawa.
Taja.
Yule jamaa ni mgeni kwenye uongozi, sawa, amepewa cheo fulani kwa sababu bwana chama fulani kilikuwa kinakula, ngoja na mimi nile, alafu anawasahau wananchi, sawa. Ni aheri umpe yule aliyeshiba, atawapa wenye njaa, kuliko kumpa yule ambaye na yeye ana njaa, lazima ajinufaishe yeye kwanza, alafu ndio awapelekee wenye njaa wenzao. Mimi nadhani nimeongea kiutu uzima hapo, nitakuwa nimeeleweka.
Hapo utakuwa umeeleweka. Jamaa ameongea kiutu uzima. Unafikiri unaweza ukampa adhabu gani yule ambaye ulitarajia atakufanyia kitu fulani halafu akukufanyia kuelekea kwenye uchaguzi wa Oktoba 28 mzee?
Kwa adhabu utakayepewa mtu kama huyo sasa ni kumtupilia mbali, kwa hamna haja kumchagua kabisa.
Piga chini.
Piga chini kabisa. Tuchague mtu ambaye tuna hakika ana njaa, huyo anaweza katuletea maendeleo. Ukisema ni kumchagua yule yule ambaye aliyetoka kule hajawahi kurudi nyuma miaka 5, umpe tena, huyo kwa kweli huyo hata hafai tena, hata kufika katika eneo hilo haruhusiwi, kwa sababu kwa kweli itakuwa miaka 5 imekuwa tupu, hamna kitu, amejia tena kuomba zingine. Mimi nashauri kabisa wana Tanzania wenzangu, tuwe makini sana watu kama hao. Tusidanganywe kwa kipindi hichi cha kampeni kupewa chochote, soda hamna, achana naye kabisa. Tunataka tupate maendeleo sasa hivi.
Soda ukipewa pokea, sawa. Wewe ukipewa soda chukua, sawa.
Bwana TAKUKURU wanasema ukipokea hela umekula rushwa, shauri yako.
Hapo hujapokea rushwa hapo, mtu kakuletea soda, wewe kasema soda, sijasema rushwa. Eh bwana, soda ukiletewa chukua. Eh bwana. Alafu
Itakuzuru mama anasema.
Hiyo soda itakuzuru.
akili kichwani kwako, nani ambaye unapenda akuongoze au aongoze katika jumuiya yenu, sawa, ili maendeleo yaje kwa haraka, sawa, na kadri mnavyohitaji wananchi, sawa. Lakini mtu akakuletea kwa sababu ukisema eti usichukue, wewe hujachukua, mwenzio katoa sehemu nyingine kapata, kapata na akaendelea kula yeye pia.
Mzee brother anasema cha msingi ni mtu asinunue kura yako.
Mtu asinunue kula yako.
Kuna watu wanataka kununua kura za watu.
Unajua unaweza kununuliwa bila wewe kujua kama unanunuliwa. Kwa mfano mtu anakuja kwako, amekuja na kiroba cha mchele, sukari, kanga, umenielewa? Alafu nakwambia jamani, tarehe fulani bwana usikose. Picha yangu mimi kwenye kura iko hivi, hii hapa, umenielewa?
Hii hapa namba ngapi?
Hapo kwa mtu ambaye hana uwezo wa kufikiria Kesho kweli akaenda anakupigia wewe, lakini kwa mimi nilofikiria nitapokea, nitaweka ndani, alafu nikienda kule na kunyoa.
Hawa wote ambao wamepitishwa, wote wamepitishwa na vyama mbalimbali. Sasa hivi watu wanapambana kwa kumshawishi wananchi. Unafikiri wapo ambao wana uelewa mzuri sana wa maisha ambayo tunaishi ama wanakwenda tu kwa sababu wamepitishwa?
Kwanza ujue mtu mpaka akaamua kugombania kiti chochote kuanzia udiwani mpaka ngazi za juu, ina maana kuna kitu anafahamu na kuna kasoro kaona mahali fulani anataka irekebishe. Kwa hiyo nadhani watu wanaofahamu, ila ni yupi sahihi kwa wakati sahihi ndo shida kumjua. Umeelewa? Unaweza wewe ukawa haujapita kwenye chama chako, lakini pengine ulikuwa sahihi kwa maono yako, kwa vitu ambavyo ulikuwa unaona, kwa pointi zako ni sahihi. Na ndio maana kuna vyama vingine vina utashi, baada ya mtu kugombania na kukosa, wakaamua kukaa kwa pamoja, bwana wewe ulikuwa na mawazo gani juu ya jimbo letu? Mnaanza kusema. Kwa mfano kama mimi niligombea uchaguzi huu, niligombea lakini sikupita.
Wewe uligombea, wajumbe hawakupitisha.
Wajumbe sio watu wazuri.
Kumbe tunamgombea aliyekuwa mgombea.
Wajumbe waliona mtu bora zaidi yangu mimi, nikakubali. Lakini baada ya hapo tukakaa aze jimbo, umenelewa bwana, wewe ulikuwa na pointi gani kuhusu jimbo hili? Bwana, mimi nilikuwa natamani kungekuwa hivi na hivi na hivi, kwa hiyo aliyopita afanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo katika kale kaumoja ketu kale tukaanza kutoa zile pointi, yule aliyopita azifanye, sisi tutamuhoji kwa zile pointi. Bwana, tulikushauri fanya hivi, fanya hivi, hukufanya, fanya hivi, fanya hivi, hukufanya. Haya alikuwa ni mawazo let's say kwamba sisi tulikuwa 49. Tulikuwa 49. Kwa hiyo mawazo ya 49 yalichanganywa akapewa mtu mmoja. Kama alisikia is okay. Ina maana miaka mitano akipita miaka mitano hajafanya, sisi tutamquestion.
Mambo yatakuwa mazuri. Sasa tumalizie kabisa hapa mama. Watu wanasema mimi nikipiga kura tu basi maisha yangu yatakuwa mazuri hapo baadaye. Pana ukweli huo? Yaani nikipiga tu mimi kura, kama nikimchagua na mtu fulani akapita huyo huyo, basi mimi ndo nategemea kwamba nitapata kila kitu.
Ni huyo mtu utakayemchagua akuletee chakula nyumbani kwako, ulale tu. Maisha ni mapambano, maisha ni kufanya kazi. Lazima tukumbuke serikali iliyopita ilikuwa inasisitiza hapa kazi tu. Ile hapa kazi ndio itakayomkwamua maisha ya mwanadamu yoyote hapa duniani. Sio Tanzania tu, hapa duniani lazima mtu ufanye kazi ili uishi maisha ya kueleweka. Bila kufanya kazi hauwezi kupata maisha yoyote.
Kwa hiyo cha msingi hao viongozi waandae mazingira mazuri ya watu kufanya kazi.
Hakuna maisha bila kazi. Kufanya kazi.
Basi
Nidhamu, heshima, utulivu na amani ndio vitu vya kutekeleza.
maisha mazuri yanakuja na wewe mwenyewe.
Watu maisha yanaenda, kila kitu, kila mtu atamheshimu mwenzie. Hapo ndio itakuwa heshima, itakuwepo. Watu tutaonekana ni watu wa kuheshimika ulimwenguni, maana tutaheshimika ulimwenguni. Kila mtu atamheshimu mwenzie, mkubwa atamheshimu mdogo, mdogo atamheshimu mkubwa.
Kubwa. Sasa busara za Kichaga kabisa, tunamaliza show yetu ya siku ya leo. Mzee, kuelekea kwenye uchaguzi Oktoba 28, una lipi la kusema kwa Tanzania?
Kwa Watanzania wenzangu, naomba tuamke sasa. Tuamke, tumchague mtu ambaye tunaona anatuletea maendeleo. Tuachane na mambo ya upotovu, watu wanadanganya. Kipindi cha kampeni watu wana sera nyingi. Tuachane nazo. Tuangalie miaka 5 iliyopita. Kitu gani tumekifaidi? Tumeona kitu gani? Mambo mengi tumeyaona. Mimi nilikuwa sijui barabara ya juu, nimepita barabara ya juu. Nilikuwa sijui kitu hicho kabisa. Ulaya sijawahi kwenda. Nilikuwa nasikia tu kuna barabara za juu. Sasa hivi tumeona barabara za juu Tanzania kama Uingereza.
Kwa hiyo hata huyo atakaye kuja aendeleze.
Huyu atakaye kuja na uhakika mtakayemchagua mimi ataendeleza vile vile. Naomba Watanzania wenzangu tuamke sasa hivi, tusidanganywe tena na watu wengine.
Sawa sawa, shukrani sana. Ni mjadala ambao ulikuwa umeshika hatamu hapa. Sasa hivi ndio tunamalizia namna hii, kijuo kigiza kikiwa nacho kinaanza kujitokeza hapa. Mimi naitwa Halid Gangana, nishukuru sana jamani
Karibuni, mimi nitaishi Morogoro lakini nitafanya kazi Dar es Salaam. Hiyo ya reli hiyo.
kwa sababu ya reli.
Dakika 90 tunalala tu Morogoro na kwenda kufanya kazi Dar es Salaam.
Sawa, huyu ambaye atakuja basi aendeleze jitihada ambazo zimeachwa.
Zitaendelezwa tu. Tunaomba kwa Mungu hapo. Haya, asante.
Yaani hapa kaka, yani
Jamani, karibuni sana.
Jamani, TBC mjuu.
tuchinje, tufate kazi ya wajumbe na sisi.
Shukrani.
Na sisi tufate kazi ya wajumbe, ni kuchinja tu wale wote wasiofaa.
Sawa, shukrani sana. Mpaka wakati mwingine tena.
Tornado Vibe.